Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Ndugu ambao mnafuatilia programu ya Nuru ya Asubuhi, asubuhi ya leo tena Mungu ametupa neema na tunaweza kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia kupitia ujumbe wa neno lake kwa ajili yetu katika siku hii ya leo. Na mimi naitwa Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal, Mwanza. Naomba moja kwa moja nikupeleke katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 6, mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema, basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akupaye maji, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu, ninapokuwa nazungumza ujumbe huu, kile ambacho nataka kuongea ni au kichwa cha somo ambacho nataka kuongea kinaitwa mbadilishano wa kimungu au mabadilishano ya kimungu. Tunaona jambo la kipekee sana hapa linatokea. Yesu amekuja pale, yeye mwenyewe anataja kwamba anayo maji ya uzima anaweza kumpa mtu, lakini akaketi kando kando au karibu na kisima cha maji ya asili. Kwa maneno mengine, kisima cha maji ya uzima kikaketi kando ya kisima cha maji ya asili. Visima viwili vikaja vikakaribiana, vinasubiri mtu aje kuteka maji. Yule anayetaka kuteka maji katika asili ampe yule mwenye kisima cha rohoni ampatie, yani wa asili ampatie wa rohoni maji yale ya asili. Halafu kwa ahadi na kwa makubaliano kwamba yule wa rohoni naye atampa maji ya uzima yule ambaye ni wa asili. Kwa maana mwingine, huyu achukue kilicho kidhaifu, kilicho kisicho na nguvu, kisicho na uzima, ampatie huyu mwenye uzima au atwae, huyu mwenye uzima atwae kwa kilicho kidhaifu cha kimwili cha asili kutoka kwa huyu wa asili, ili na yeye ampe kisicho cha asili, yani kile ambacho ni cha kiroho zaidi ampatie, ili kusudi kwa maneno rahisi atwae udhaifu wa huyu wa asili asiye na nguvu, mnyonge, anayeona kiu kila siku kwa maji yasiyoondoa kiu kwa namna ya kudumu, ili ampe maji ambayo akiyanywa hataona kiu tena, kutokea mbadilishano wa kiroho. Na mimi nataka kuzungumza somo hilo naloongelea mbadilishano wa kiroho, kwa sababu nyakati zote tangu Yesu alipokuja duniani, mpango wa Mungu uliomtuma Yesu duniani ni kufanya jambo hilo, ni kuja kufanya mbadilishano wa kiroho. Tuliokuwa hatuna nguvu, tumpe udhaifu wetu, halafu naye atupe nguvu za mbinguni. Tuliokuwa hatuna ushindi kabisa, tumpe kule kushindwa kwetu na maanguko yetu, halafu na yeye atupatie ushindi wake ambao ni wa nguvu na ni wa kudumu. Tuliokuwa wadhaifu kwa sababu ya magonjwa yetu na kwa sababu ya kuonewa kwingi kwa namna mbalimbali, tumpe magonjwa yetu na madhaifu yetu Na kila kuonewa kwetu, na yeye atupatie uzima kwa maana ya uponyaji, atufanye kwa wazima, atuponye, achukue kila aina yote ya kushindwa kwetu, namna yote ya maradhi yetu na chochote ambacho ni kinyonge ndani ya maisha yetu. Au kwa maneno rahisi sana, yeye achukue ubinadamu wetu na sisi atupatie uungu wake, ili ya kwamba tuishi katika asili ya uungu, kwa sababu amekubali kuchukua ubinadamu wetu, amekubali kuchukua unyonge wetu, ili sisi tukapate kupokea nguvu itokao kwake, kwa kutokea mbadilishano wa kiroho. Kwa akaja mwanamke ambaye ni Msamaria. Mwanamke huyu alikuwa na mambo mengi yasiyo mema au yasiyo ya ushindi katika maisha yake. Sehemu ya maisha yake kubwa ilijaa ubinadamu mwingi, ilijaa kushindwa kwingi, ilijaa udhaifu mwingi, ilijaa kutokufaa kwingi. Yeye mwenyewe anaanza, alipoombwa maji, anaanza habari inayosema, umekuwaje unataka maji kwangu mimi? Si unaona sifai? Mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi. Sisi Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani. Hakuna mahali popote tunachangamana sisi Wayahudi, ninyi Wayahudi na sisi Wasamaria. Sasa kwa nini unataka maji kwangu mimi ninywe? Umesahau kwamba mimi ni Msamaria. Umesahau kwamba sisi Wasamaria, ninyi Wayahudi mnatubagua, mnatuona kwamba sisi ni duni chini yenu, sisi hatustahili mbele yenu. Umesahau. Kumbe Yesu amekuja ili kwamba ampe kustahili yeye asiyestahili, ampe kufaa yeye asiyefaa, ampe kuchangamana na wale ambao alikuwa hawezi kuchangamana nao, kwa sababu Yesu amekuja kuchukua usamaria wake na yeye ampe uyahudi wake, kwa maana kwamba ampe uungu wake, alafu yeye achukue ubinadamu wake. Wabadilishane tu maji, huyu ampe maji ya kisima kisicho cha uzima na yeye ampe maji ya kisima cha uzima, ili kwamba ndani mwake kuwemo kuna bubujikia uzima wa milele. Yule ambaye ndani mwake kulibubujikia siku zote nguvu ya mauti, yani nguvu ya dhambi. Nyakati zote maisha yake yalikuwa yanabubujikia dhambi. Ameshakuwa na wanawake na wanaume watano, na ana mwingine wa sita amekuja kuteka maji akiwa anamwacha ndani. Siku zote mwanamke huyu kulikuwa na kisima ndani mwake kinabubujikia dhambi. Maji ya kisima cha Yakobo hayakumsaidia kuondoa dhambi. Nyakati zote dhambi ilibubujikia ndani mwake, na alizungumza dhambi, aliongea dhambi, alitenda dhambi. Sasa Yesu anamwambia, utakuja nitakupa maji. Maji haya ukiyanywa tayari utaongea uzima, utaishi uzima, utatenda uzima. Maisha yako yote yatakuwa ni uzima, kwa sababu umepokea maji ambayo bubujiko lake siku zote ni uzima wa milele. Na mimi nitakuwa nimekwisha kuchukua dhambi yako, nimechukua udhaifu wako. Kwa hiyo tutabadilishana, na juu utakuwa na nguvu, na mimi nitakuwa nimekwisha kukupa nguvu. Akamwambia maneno mengi. Kwa mabadilishano ya maneno ya namna hiyo, yule mwanamke akagundua ninaongea na Masihi, yule anayengojewa na baba zetu miaka hadi miaka, kumbe ndiye ninayoongea naye. Na Yesu alipokwisha kumwambia maneno hayo, maana alimaliza kwa kumwambia wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wewe ufahamu, wokovu unatokea kwa Wayahudi. Kwa hiyo mwanamke alipogundua mambo yote hayo na maisha aliyoishi yote yamefunuliwa, amemwambia hata wanaume ambao amekwisha kuwa nao idadi yake, na kwamba aliye naye pia wa sasa naye si mume wake, kwa sababu amekuwa na wengi. Yule mwanamke akaondoka haraka sana, akasema, nimemwona yule aliyengojewa. Njooni mumwone mtu ambaye tumemsubiri kwa miaka mingi, yeye amesema kabisa habari zote za maisha yangu. Kwa hiyo mwanamke akauleta mji wote kwake Yesu, na Yesu akapata nafasi ya kukaa ndani ya mji kwa muda wa siku kadhaa. Na Yesu alipokuwa ameishi hapo, watu wengi wakamwamini, kama sio wote, watu wakamwamini. Yule mwanamke akabadilika maisha kutokea wakati huo.
Hicho kitu nikaona ni mbadilishano. Huyu anamwambia ungejua ungenipa na mimi ningekupa. Ungejua ungenipa hayo maji yako ya asili na mimi ningekupa maji ya uzima. Ungejua ungenipa udhaifu wako na mimi ningekupa nguvu. Ungenipa maji kutoka kisima cha Yakobo ambacho kilichimbwa kwa nguvu za kibinadamu na kwa asili ya kibinadamu, nami ningekupa kile kisima cha kudumu kibubujikiacho uzima milele kitakaa ndani yako, kwa sababu mimi ndio hicho kisima ambacho kinabubujikia uzima. Kwa hiyo tungebadilishana, ningeingia ndani mwako na wewe ungenipa udhaifu wako. Basi mwanamke akapokea uzima kutokea siku ile, kwa sababu alikuwa tayari kwa mbadilishano wa kiroho. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Nami naomba kila kilicho udhaifu kwetu, kila kilichokuwa hakifai kwetu, kila udhaifu na unyonge, kila maonevu na magonjwa na mateso ya kila namna, tukampatie Yesu, kwa sababu kutokea hapo naye anatupa uzima ambao ndani wake hakuna magonjwa, hakuna kuonewa, hakuna kushindwa kwa namna zote, katika jina la Yesu. Nami naomba Mungu akubariki kwa ujumbe wa asubuhi ya leo ambao umekuja kwako, na Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Baba uliye mwema, naomba nikushukuru kwa sababu ya hiki ambacho kwa neema yako umekitenda kupitia watoto wako na kupitia neno lako. Najua kuna uzima ambao unakwenda kuingia katika maisha ya kila mmoja wa watoto wako aliyefuatilia. Kuna baraka inaingia mahali palipokuwa na laana, kuna uponyaji unaingia mahali palipokuwa na magonjwa, na kuna kazi njema zitatendwa mahali ambapo zilikuwepo kazi mbovu za yule mwovu. Baba, nasema asante na kushukuru kwa haya, ni katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki kwa kunifuatilia, na Mungu aendelee kukupa neema na uendelee kufanikiwa katika kila jambo la maisha yako katika jina la Yesu. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Amen.